Ukiangalia asili, yani nature, unaweza staajabishwa na ubunifu wa hali ya juu wa Mungu muumba wa kila kitu, kwa wale ambao tunaamini katika uwepo wa Mungu. Asili inaonyesha kuwa teknolojia ya leo ni kile ambacho tayari Mungu amekifanya, mfano kupaa kwa ndege angani. Pasina shaka yoyote, viumbe wote wanaopaa kwa mitindo mbalimbali ya upaaji, iwe ndege ama wadudu, wana mchango mkubwa katika ubunifu wa teknolojia ya upaaji wa ndege, iwe za abiria ama ndege kama vile helikopta. Lakini pia mfano wa nyambizi ama submarine, vile ambavyo zinakuwa zinatembea katika matumizi mbalimbali ya kijeshi, vinafananishwa na namna samaki nyangumi anavyoweza kutembea pia. Lakini pia kamera pamoja na jicho la binadamu, ambayo inafahamishwa pia ugunduzi wa kamera ulitokana na ufuatiliaji wa jicho la binadamu linafanyaje kazi. Lakini pia ufanyaji kazi wa ubongo wa binadamu pengine ndio uliochangia kwa kiasi kikubwa kupatikana au kugunduliwa kwa kompyuta. Lakini pia katika asili, kila kiumbe hai Mungu amekipa mbinu au njia maalum ili kiweze kujilinda ama kujitafutia riziki. Kwa mfano, nungunungu na miiba yake, nani ambaye anamgusa? Nyoka na sumu zake, simba na miguvu yake na akili yake, lakini chui na kasi yake, pia pundamilia na teke lake ambao linaweza paka kuvunja kiuno cha simba, fisi na meno yake ambayo hamna mfupa hayawezi kuvunja, pamoja na nyati na kichwa chake chenye nguvu kubwa sana. Leo nakuletea samaki wanaojulikana kwa jina la electric eel. Hawa wao huzalisha umeme mkubwa mpaka volti 860 ambao unakuwa ni mara 4 ya umeme wa matumizi ya kawaida wa TANESCO. Maana yake ni kwamba ukipigwa shoti na umeme huu basi unaweza ukafa hapo hapo, na hata kama ukipona basi utakuwa umepata ulemavu ama matatizo makubwa sana ya kiafya. Kama nilivyosema, asili ndio mwalimu wa kwanza wa uvumbuzi wa teknolojia. Tafiti juu ya samaki huyu zilipelekea ugunduzi wa betri ya kwanza ya umeme mnamo miaka ya 1800. Samaki hawa kisayansi wamechanganuliwa katika makundi mbalimbali ya kisayansi, ambao kundi la kwanza ni domain eukaryote au eukaryote, ambayo hii inakuwa ni viumbe ambao wana seli za ukweli, yani eukaryotes. Lakini kundi linalofuatia ni kingdom, ambayo ni kingdom Animalia. Inayofuatia ni phylum, phylum Chordata. Inafuatia class ambayo inakuwa ni class Actinopterygii. Lakini pia order ni Gymnotiformes, family ni Gymnotidae, genus ni Electrophorus, species ni Electricus. Kwa hiyo jina lao samaki hawa ni Electrophorus electricus. Samaki hawa ni wawindaji wa usiku na wanawala samaki wenzao. Samaki hawa pia sifa yao kubwa ni mbali na kuzalisha umeme huu, ni wanakuwa wanagamba ambao linakuwa ni gumu sana, lakini pia samaki hawa huwa wanakuwa kadri wanavyoishi. Samaki hawa wapo walioonekana wakiwa na hadi miaka 25, lakini hawatumii mapezi katika kupumua. Wao hutumia ngozi zao, hasa ile ya mdomoni, yani buccal cavity. Samaki hawa wanaweza kufika urefu wa hadi mita 2 pamoja na uzito wa hadi kilo 20. Sio kila eel anaweza kuzalisha umeme, bali ni spishi chache tu zinazoweza kuzalisha umeme kama ile ya Electrophorus electricus. Umeme huo unaozalishwa na samaki huyu si tu unaweza kumuua binadamu, bali hata samaki wakubwa kama vile papa huwa hawamsogelei kabisa samaki huyu. Maajabu ni kwamba pamoja na samaki huyu asiyegusika kuwa anaogopeka sana na samaki wengi, lakini bado yeye ana mbabe wake ambaye ni samaki anajulikana kama Rubberman. Unaweza ukajiuliza Rubberman anawezaje kumla samaki huyu ingali wengine wote wanamuogopa na huwa anawadhuru. Mara nyingi pia katika asili tunasema kwamba vitu vya hatari sio rahisi kukutana navyo, na hivyo hata samaki huyu sio rahisi kumpata kwa sababu hawapatikani katika maji ya bahari ya kina cha kawaida.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.